Penda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania leo ikiwa ni Alhamisi tarehe ni 31. Basi hapa mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi nalo katika habari kuu asubuhi ya leo mubashara kabisa tukilinyumbua kwenye habari kuu hapa nasema kwamba hili ni zigo la madeni, hao ni wabunge wabainisha madeni ambayo serikali linadaiwa, wataka mkakati wa kuyalipa. Okay, na wabunge waweza kucharuka zigo la madeni. Huku nako madiwani katika uchaguzi serikali za mitaa, madiwani na wabunge CCM walivyotibua kura za maoni. Ni wapi na imekuwaje? Tafana upeki undani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Huyu anasema ni nani? Huu hapa wosia alioacha Jenerali Musuguri. Okay, huyo kwa jina maarufu walikuwa wanamuita uso wa chuma. Huyo ni Jenerali Musuguri. Okay, nam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika Alhamisi hii ya leo kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, tukianza kulinyumbua hapa inatujuza kwamba huku ni katika wanasema kwamba Simba hii ubingwa upo, Garincha afichua siri. Huku nako kwenye ligi kuu leo Alhamisi ni KMC versus Namungo ambao huo mtanange utapigwa saa 1 kamili jioni katika viwanja vya KMC Complex. Okay, hapa nasema kwamba Yanga Sports Club yashusha striker mpya, yakimbilia TFF kudai a point. K na ni Dar es Salaam Young African wa Machinga, sauti ya wanyonge, ndio gazeti hapo mezani na yetu kulinyumbua katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba hao ni bima ya afya kwa wote ya IVA. Huyo ni Kassim Majaliwa atoa wito kwa washirika wa maendeleo ya kushirikiana na serikali ili kuimarisha mfumo wa huduma. Asema serikali imechukua hatua ikiwamo kuongeza bajeti ya sekta ya afya. Okay, na mtaifa na upeki ndani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili, bima ya afya kwa wote ya IVA. Okay, na hapa miradi 77 inaendelea kutekelezwa na TANROADS. Okay, bila kusahau TASAF UNICEF wazindua mpango kustawisha maisha kaya maskini utapia mlo. Okay, na mtaifa na upia utaipata katika ukurasa wa 8. Okay, na Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa tunajuza kwamba huyu ni Manula ana imani na kikosi cha Taifa Stars kunako Simba ya tua Kigoma kuwavaa Mashujaa, bila kusahau Ruvu Cup na ya pamba moto kule Kiberege, na Azam Yanga mechi ya kibabe Chamanzi. Okay, na Mwanahabari ya Alhamisi ya leo Oktoba 31 katika kurasa zake za mbele gazeti hili linalotujuza kwamba huyu ni RC Selukamba aipongeza WCF ulipaji wa fidia. Na kunako EWURA yazitaka pia mamlaka za maji kuacha kupika takwimu za huduma. Kuacha kupika takwimu za huduma. Taarifa na pia utapata katika kurasa wa pili. Hapa nasemaje? Bima ya afya kwa wote kushirikisha wadau. Kassim Majaliwa atoa wito kwa washirika wa maendeleo kushirikiana na serikali ili kuweza kufanikisha utekelezaji wa mpango huo. Hivyo asema serikali imeanza kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuongeza kwa kiwango cha bajeti sekta ya afya. Na hiyo ni bima ya afya kwa wote kushirikisha wadau. Na Mwanahabari na tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa tujuza kwamba hiyo ni Singida yaipaisha Yanga kileleni, yakubali kupigwa 1-0 New Amaan Complex kule Zanzibar. Na kuna kwa KMC Namungo kupambania alama 3 hii leo, na Manchester United kumtaja kocha mpya kwa mechi ya Jumapili.
Okay, naam. Hili ni Tanzania Leo, gazeti lako unapa mezani lenye tukilinyumbua hapa, tukianza na kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Mgunda mzigoni leo kuivaa KMC, wana Kino Kleni, KMC, leo wanakipiga pale na bwana Mgunda uso kwa uso. Kuna kwa Yanga Azam FC kukipiga Azam Complex Jumamosi. Okay, hapa nasema kwamba kaeni chonjo Fadlu awa Mbogo. Okay, nam twende kwenye Hard News Tanzania Leo, nazo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, tukianza kulinyumbua linatujuza kwamba hii ni serikali kujadili vigezo vya ajira wanaojitolea serikalini. Okay, ni spika wa bunge atoa ushauri mzito. Okay, serikali kujadili vigezo vya ajira wanaojitolea serikalini. Okay, hapa nasema kwamba maono ya Samia nishati usipime kutokana na mgao hadi kitovu cha biashara ya umeme Afrika. Bunge laelezwa zilizopo megawatts 5,000 za joto ardhi. Hivyo Tanzania kunufaika soko la watu milioni 600 walioegizani. Okay, maono ya Samia nishati usipime. Okay, nam Majira, gazeti huru la kila siku, na hapa mezani lenye tukilinyumbua kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba huyo ni Waziri Masauni ataka watumishi kutekeleza R4 za Rais Samia, huku nako polisi yajivunia kudhibiti uhalifu ziwa Tanganyika. Hiyo ni ya uhalifu kwa kutumia silaha zilizorotesha hizo shughuli za maendeleo. Hivyo DC Msikishela aanika siri ya mafanikio hayo makubwa. Ni yapi? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba Chadema Tunduma watulizwa, mkurugenzi awaondoa wasiwasi. Okay, hiyo ni Chadema Tunduma watulizwa, mkurugenzi awaondoa wasiwasi. Kijana mwenye miaka 17 atuhumiwa kuua kisa mapenzi ya binti wa miaka 14. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Na Majira nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Simba Sports Club yaelekea Kigoma kuiwinda Mashujaa kesho, waahidi kuwapa raha mashabiki. Okay, kwenye dadabi kupigwa Azam Complex. Okay, nam Zanzibar Leo gazeti hapa mezani lenye tukianza kulinyumbua kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba hiyo ni mechi ya Yanga dhidi ya Azam kupigwa kule Chamazi. Okay, nam huko nako kocha Kagera Sugar apata kigugumizi baada ya kipigo. Okay, nam Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi katika habari kuu kurasa zake za mbele asubuhi na mapema mubashara kabisa, naanza kutujuza kwamba huyu ni Dr. Mwinyi aipongeza taasisi ya wakfu Qatar. Hiyo ni miaka 4 ya neema. Okay, bila kusahau Israeli yalaumiwa kupiga marufuku shirika la misaada kwa Palestina. Hiyo ni Zanzibar Leo kweli na uwazi. Okay, Taifa Tanzania tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, na inajuza kwamba tukianza na upande wa masumbwi, huyo ni bondia Hassan Mwakinyo atangaza kuzipiga Novemba 16. Na huku nako mechi ya Yanga Azam sasa kupigwa uwanja huu ni upi? Umekuwaje? Kizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, gazeti hili nayo nikianza kulinyumbua hii kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, na linatujuza kwamba serikali yaomba kuungwa mkono bima ya afya kwa wote. Okay, serikali yaomba kuungwa mkono bima ya afya kwa watu wote. Huko nako kwenye kusoma ndani zaidi utapata taarifa kuhusu watuhumiwa 20 wadakwa kuingilia mifumo ya mawasiliano. Okay, bila kusahau EWURA yazitaka mamlaka za maji kuacha kupika Takwimu za huduma. Okay, na hayo ndo magazeti kwa siku ya leo, siku ya Alhamisi ikiwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.